Jeshi la Polisi Tanzania limetoa taarifa kuhusiana na kauli ya kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Teopista Mallya ambaye amenukuliwa na Mwananchi akisema yule dada alikuwa kama anajiuza au kahaba. Sasa kauli hiyo imesababisha hasira na watu wengi sana hawajaipenda kwa jinsi ambavyo tukio lenyewe lilivyokuwa na uzito na ushahidi unaonekana kabisa kwamba yule binti alikuwa anafanyiwa ukatili. Sasa polisi wametoa taarifa hii kupitia msemaji wa jeshi la polisi ambaye ni David A. Misime DCP akisema tumeona taarifa kwenye vyombo vya habari yenye kichwa cha habari kinachosema RPC, yani wamemnukuu, anayedaiwa kubakwa na kulawitiwa alikuwa kama anajiuza, kauli inayodaiwa kutolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma. Hayo yametokana na mazungumzo kwa njia ya simu na mwandishi wa gazeti la Mwananchi ambaye miongoni mwa maswali yaliyomuuliza kamanda mwandishi huyo ni je, upelelezi wa kesi umekamilika? Na swali lingine alilomuuliza inadaiwa alikuwa anajiuza. Majibu ya kamanda aliyomjibu mwandishi huyo ni kwamba hata kama ni hivyo hangestahili kutendewa hivyo. Jeshi la polisi lingependa kutoa taarifa kuwa kauli hiyo kama inavyoonekana kwenye hicho kichwa cha habari sio msimamo wa jeshi la polisi, na kwamba kauli sahihi ya jeshi la polisi ni kama zilivyotolewa na msemaji wa jeshi la polisi kwa umma Agosti 4, 6 na 9 mwaka 2024. Vile vile tungependa kujulisha kuwa watuhumiwa wa kesi hiyo watafikishwa mahakamani leo Agosti 19 mwaka 2024. Jeshi la polisi lingependa kuomba radhi kwa kila mmoja aliyeguswa na kuchukizwa na kauli hiyo inayosambaa kwenye vyombo vya habari wakati ufuatiliaji ukifanyika kupata usahihi wake. Aidha, wakati uchunguzi wa kupata usahihi wa kauli hizo ukiendelea, mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Camillus Wambura amefanya mabadiliko madogo kwa kumhamisha kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi SACP Teopista Mallya kwenda makao makuu ya polisi Dodoma, na nafasi yake inachukuliwa na kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi SACP George Katabazi. Imetolewa na David A. Misime DCP, msemaji wa jeshi la polisi, makao makuu ya polisi Dodoma, Tanzania.
Rafiki, una hakika kuwa application zote kwenye simu yako unazitumia? Fahamu kwamba application ambazo hauzitumii na haujaziondoa kwenye simu yako zinaendelea kutumia data yako bila wewe kujua. Basi fuata hatua zifuatazo ili kuzuia hilo. Kwa watumiaji wa iOS, fungua Settings, kisha shuka chini kwenye application zako na ufungue unaohitaji kuzuia isitumie data yako. Utaona mpangilio wa vitu ulivyoruhusu vitumiwe na application hiyo, kisha bofya mobile data ili kuzuia isifanye kazi. Kwa watumiaji wa Android, fungua Settings, kisha fungua Apps. Fungua Apps Management au fungua application husika unayohitaji kuzuia isitumie data yako. Fungua kipengele cha Data Usage, kisha Disable Mobile Data ili kuzuia isifanye kazi. Linda data yako.